Gachagua ati kila siku sahii anaambia Wajaluo na Waluhya na Wakisii ati William Samoei Ruto aliwadanganya mpaka alikuwa anakula mtura huko. Sahii anadanganya Wajaluo anakula samaki. Mr. Speaker, nataka kuambia Wakenya wenye wananisikiza hapa ya kwamba kwa saa hii hata Rigathi Gachagua tuletee video kama Ruto ameshika Raila hivi anapea sumu, hatutanunua hiyo uongo, Mr. Speaker. Hiyo uongo hatutanunua. Rigathi Gachagua ni muongo na tunajua uzuri ya Rigathi Gachagua kitu inafanyanga, saa zingine ni simtusi, saa zingine anatuambia ukweli, saa zingine pia akiamua anatudanganya. Kama kuna kitu ambaye alituambia ukweli ya kwamba Kenya kuna shares, na si kama Wajaluo tu kwa tunajuanga hiyo. Si tulikuwa tunajuanga tunapiga kura, alafu tunasema baba hajaongea. Baba akiongea tunaanza kurusha mawe. Wenzetu wengine wanakufa kwa barabara, tunarudi kwa nyumba kama tunanuka tear gas. Mr. Speaker, hata mtoto ukiingia kwa nyumba, mtoto anakutoroka. Juu daddy anuka tear gas. Mtoto akuuliza daddy umetoka wapi? Ati nimetoka bunge la Mwenye Jacaranda na unanuka tear gas. Mr. Speaker, hapo Rigathi Gachagua alituambia kitu ya ukweli. Mahali na difa na huyu jamaa. Akishatuambia hiyo ukweli yote mpaka mimi nikachukua share yangu. Mimi nikaenda Ruto, nikamwambia Ruto, Rigathi Gachagua ameniambia kuna shares kwa serikali, nipe share yangu. Nikaambiwa sasa wewe sasa share yako, wewe sasa ni Minister of Finance. Wewe share yako, wewe sasa ni wa energy. Wewe share yako, wewe ni cooperative, sasa wewe utakuwa unasanya zile deni zenye Wakikuyu wamekuwa kopa na walipi. So saa hii Mkikuyu anauza kandamia pale Muthurwa na sisi ndio tunasanya hiyo ushuru. Kwa hivyo sisi tulipata haki yetu. Mahali huyu jamaa wa koti kubwa tena anakuja kunidanganya ni mahali moja, Mr. Speaker. Huyu jamaa wa koti kubwa akishaniambia ukweli yote, anakuja tena siku moja ati Muriega, Muriega regi. Tena anaanza kunidanganya. Ananiambia ati Ruto one term, one term. One term na yeye hakuona yake ni half term. Hapo ndio uongo tena, Mr. Speaker. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, kama kuna mhubiri anafuata Rigathi Gachagua, ni pastor anaweza kupeleka kwa Mungu na akufikishe kwa gate na akupeleke mahali mzee Tupatupa alienda. Mchungane na huyo pastor yenu. Sasa William Samoei Ruto nimeona ameenda Mount Kenya. I don't care, Mr. Speaker. Wacha aende huko tena kule kule jaba kidogo, umejua mezangi hizo jaba. Anakula tu mdomo hivi, Rigathi Gachagua kama muangalia anatema. Lakini maendeleo analeta Nyanza. Congratulations. Sasa hii tushazunguka hao watu. Sasa hii chairman wa IEBC ni Nailot. Hawezi tangaza nyinyi. Hawezi. Pastor mwenye atatuombea Ole Sapit. Hawezi ombea nyinyi. Tumeona tu Kikuyu amewekwa tu mmoja, Mr. Speaker. Pale pa kupanga watu wenye washaepishwa, watu wa kukula. Mr. Speaker, hiyo iwezi kutangaza kama si ndio tulikuwa na Cherera 4 na kuku hatukutangazwa. Kwa hivyo sasa hii Ruto ametushikia watu vizuri sana. Wajaluo sasa hii we dance tu ngoma yako. Ikifika siku ya kura, wewe amuka asubuhi enda upige kura. Uzuri yenye Ruto amenifanyia round hii, mahali tear gas naye najua lazima irushwe. Lakini uzuri yetu Mr. Speaker, oya usiku kidogo. Mr. Speaker, nani usiku wa manane? Mimi sikuleta ukabila. Mwenye aleta ukabila ni Yesu. Yesu ndiye aliuliza unatoka wapi? Akasema mimi ni Myahudi. Myahudi pia ilikuwa ni kabila. Kwa hiyo mimi pia ni Mjaluo. Na uweze nitoa hapo. Mr. Speaker, kuna mada nyingine nimeona mmeleta hapa. Juzi mtihani imetangazwa. Hiyo ndio kitu imeniboa ya mwisho. Alafu nasikia ati Mkisii ndio number 1. Wakisii walianza kuhesabu avocado lini, wakaanza masomo ndio watangazwe number 1. Mr. Speaker. Umejua Mr. Speaker, sometimes tukue keen na hii Kenya, Mr. Speaker. Tukue tu watu fair. Au Wakisii wametamba sana education ya Kenya. Wakati Matiang'i alikuwa kwa education, tuliona watu walipata certificate za uongo hapo. Hapo ndio Oscar Sudi akakuwa doctor. Kata si ya nani? Fred Matiang'i. Kuna mwingine akaingia Machogu. Tukaona Nuru Okanga akaibiwa mtihani. Akapata 401 na Machogu. Sai tena Mkisii ameingia kwa hiyo education. Tena ameibia Wakisii. Tangu lini Mkisii anaweza shinda Mjaluo kwa nini? Kwa hesabu. Tangu lini? Kama ingekuwa ni kuchonga miwa, sawa. Lakini sio hesabu, hesabu.
My friend, Mr. Speaker, kuna mahali Ruto amefanya vibaya. Ama ministers kuwapanga wamepangwa vibaya. Raundi Ruto akisharudi kwa term yake ya pili, tunataka tuambie Ruto kitu moja. Mr. Speaker, wacha kuweka. Speaker, hizi vitu zinasema hapa inafaa usikie. Juu zitakusaidia in future. Mr. Speaker, huyu Ruto anafaa kupangua hizi vitu. Anafaa kupangua. Mr. Speaker, kila mtu awekwe mahali anafaa. Minister of Education aweke Jaluo. Hapo kwa health weka Masai. Masai yako sawa hapo. Dawa ikikosekana wanatuchapia ile ya mtungi. Yes. Wamasai wako sawa.
Kwani ni soup?
Yes. Umejua Mr. Speaker, sahi Mr. Speaker, sahi nawafundisha hapa, wengine wanauliza wanacheka. Hii Kenya Masai ako na dawa moja kwa mtungi. Hiyo dawa ukimuuliza dawa ya kisonono, anakuchapia tu hiyo. Ya malaria hiyo, ya ukimwi hiyo hiyo tu. Kwa hivyo Wamasai wawekwe hapo kwa health. Dawa ikosekana Wamasai wanatuchapia ile ya mtungi, ndio watu wasikufe.
Security,
Aya, hapo kwa security Waluhya wawekwe hapo. Mr. Speaker, kwa education wawekwe Wajaluo. Hapo inafaa kabisa. Hapa kwa tourist, hapo tena waweke Masai.
finance.
Simba zikitoka Wamasai wanashikia na mkono. Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, Ruto atengeneze hizi vitu. Hapa kwa nini? Hapa kwa agriculture, weka Mluhya. Chakula ikireduce Nairobi, tunatuma Waluhya wote nyumbani waende watulimie. Mr. Speaker, kwa mjengo wacha engineers wakuwe Wajaluo, watu wa mkono wakuwe Wabukusu. Hapo iko sawa. Mr. Speaker, tuwache kudanganyana Mr. Speaker. Tuwache kudanganyana. Mr. Speaker, Mjaluo hawezi soma. Umejua nyinyi mnadharaungu watu wa mjengo. Mnajua hii Kenya wenye wanasoma sana ni watu wawili, watu watatu. Doctor, engineer na lawyer. Na hiyo ni kazi yote ya Wajaluo. Na sisi ndio tunafanya kazi ngumu.
So mjengo ni yenyu.
Kazi ngumu. Sisi ni kazi yetu kwa mjengo ni kuwa engineer. Kusema tu Bukusu, beba hii mawe weka pale. We beba.
Foreman, foreman.
Kwa hivyo Mr. Speaker, hii Kenya sahi mahali tumeangalia. Mimi sahi kwa biashara weka Kikuyu, lakini weka Oria akuchukulie pesa. Kikuyu asikuchukulie pesa. Kikuyu na pesa ni kama Kikuyu na pesa ni kitu mbaya sana. Kikuyu mwenye unaweza trust kwa pesa ni mwenye amekufa na umake sure pia ameanza kunuka. Kikuyu anaweza jifanya amekufa. Kikuyu anaweza jifanya amekufa. Asikie pesa imelia tingli amuke. Hao watu wabaya sana pesa. Kwa hivyo Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Saa hii mimi Raila ameniwacha kwa mkono mzuri. Kwanza juzi wakati nimetoka nyumbani, nimeota kwa gari. Nimeota Raila kwa gari. Nimeona mzee amecheka sana na Ruto. Kwa hivyo akasema nikuje niwaambie watu wa Jacaranda. Sisi kama Wajaluo ni mambo ni two term na si hatuna kingpin. Kingpin yetu ni kaburi ya Raila Amolo Odinga. Kama unaishiwa na nguvu, rudi Opoda Farm uende uombe kwa kaburi ya Raila. Ruto, Raila tena akuambie support Ruto. Asanteni.